Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni, kitu ambacho labda watu wengi sana walikuwa hawajajua. Nadhani watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Zuchu na Diamond bwana sio wapenzi au ni michongo tu ya hapa na pale. Sasa habari zilizotufikia na baada ya kufanya uchunguzi wa karibu kabisa tumegundua kwamba Zuchu na Diamond bwana ni wapenzi. Unaona bwana, na bado ni wapenzi mpaka sasa hivi, na vitu ambavyo Mange Kimambi alivizungumza kumbe ni kweli, na Mange Kimambi mwenyewe amefurahi kweli kweli baada ya vitu kuwa proved kwamba ni kweli na alikuwa yuko sahihi na habari ambazo alikuwa amezitoa. Hapa tunazungumzia swala zima la Zuchu kujisikia wivu enzi zile za Diamond zilivyovuja zile video zikimuonyesha Diamond akiwa anambusu Fantana mdomoni. Unaona bwana, katika ile show ya Netflix ambayo inaitwa Love African Famous Africa. Umeona Young Famous Africa, ambapo mle ndani kuna wakina Zari, Two-Face, Idibia, Fantana, Diamond Platnumz na wengine wengi. Sasa issue ambayo tumeinotice bwana ni kwamba bwana, kumbe kweli kabisa kwamba lile busu la Diamond kule lilikuwa limemkera kweli kweli bibie Zuchu. Kama vile Mange Kimambi alivyosema kwamba baada ya hayo yote kutokea na zile video kuvuja mitandaoni, Zuchu alijisikia wivu sana, akamind kiasi kwamba akaenda nyumbani kwa Diamond na kuvunja TV na vitu vingine kibao. Umeona? Lakini issue ya kulipishwa inasemekana kwamba si kweli, Zuchu kwamba hajalipishwa na timu ya WCB, hajapigwa faini wala nini, ila tu jambo ambalo limetokea ndo hilo kwamba issue ya yeye kwenda kuvunja vitu ni kweli kabisa ilitokea, na ilitokea kutokana na issue ya wivu wa kimapenzi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kwa sasa hivi hapa bwana, ikabidi tuiangalie hili swala kiundani zaidi, na tumegundua kweli kabisa baada ya hizo habari kusambaa ni zimetokana na mwenyewe Zuchu alifanya interview na timu ya Wasafi katika project ambayo sasa hivi wanaifanya, ile project ya kwenda kufanya marathon Dodoma, Arusha kama sikosei. So Zuchu bwana alizungumza na akasema kwamba ni kweli hiyo issue ilitokea na alishindwa kuvumilia akafanya hivyo. Lakini kitu kingine ambacho tumenotice sasa hivi ni kwamba bwana, baada ya hayo yote kutokea mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri, maana tuliwaona wakiwa pamoja tokea ile sherehe ya Doni Fumbwe, harusi ya Doni Fumbwe, tukaona wako pamoja na nini. So mpaka sasa hivi bwana, Zuchu na Diamond wako in good terms, wanaelewana, wako poa kabisa, hakuna baya lolote. Wanaendelea na mapenzi yao, na fununu ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz na anajifungua mnamo mwezi wa Januari mwakani, mwaka 2024. So hayo ndo mambo ambayo tumekutana nayo huko mitandaoni. Lakini tukizungumzia issue ya michongo mingine ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni bwana, ni kwamba bwana bibie Zuchu bwana amekuja na jambo lingine jipya. Watu huku wamemzungumzia sana. So Mange Kimambi bwana amezungumza kuhusiana na hii issue. Yeye mwenyewe Mange ameingilia kati hili swala la mapenzi ambayo yapo kati ya Diamond na Zuchu. So mpaka sasa hivi of course Diamond na Zuchu ni wapenzi, na tumeona mpaka kuna video kama unavyoona hapo kama unavyoona kwenye video hapo ni Diamond juzi hapo wakati anaenda kwenye show yake kule Canada, walikuwa wapo na Zuchu, mahaba kama yote, wameshikana mikono, wamekumbatiana, wakikisi na vitu vingine kama hivyo, mabusu ni moto moto. Hapo alikuwa Zuchu anamwaga Diamond kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo show huko Canada. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Diamond bado yuko huko Canada kwenye show yake ya siku 4 mfululizo. Ikiwa leo ndo siku ya tatu by the way. So show ilianza tarehe 20, 21, 22 leo, alafu nadhani kesho tarehe 23 atakuwa amemaliza. So Mange bwana amekuja mtandaoni huku katika ukurasa wake wa Instagram na amelizungumzia hili swala, ambapo ameposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha Zuchu akiwa anaulizwa kuhusiana na michongo ya kwamba ni kweli alienda kuvunja vitu nyumbani kwa Diamond Platnumz kutokana na hasira ambazo zilichochewa na wivu wa kimapenzi baada ya video ya Diamond akiwa anambusu Fantana kusambaa huko mitandaoni. Zuchu akajibu ni kweli, na Mange ameruka na hicho kipande akaposti huko katika ukurasa wake wa Instagram na akasema kwamba jamani, si mimi sinaga stori za uongo. Haya sasa, yule mtu wa Wasafi aliyesema kwamba nilikuwa nadanganya kuhusiana na stori ya Zuchu kuvunja vitu, ana la kusema, aombe msamaha kwa kujaribu kuniharibia biashara yangu, eti mimi nimewalisha watu matango pori. Okay, so kuna mtu ambaye baada ya Mange kuvumisha hizo habari kwamba Zuchu ameenda kuvunja vitu nyumbani kwa Diamond kutokana na hasira za kimapenzi baada ya Baada ya Diamond Platnumz kumbusu Fantana, kuna mtu wa Wasafi bwana alikuja akasema kwamba ni uongo, Mange anawalisha watu matango pori. Umeona bwana? Sasa baada ya Zuchu mwenyewe kukubali kwamba ni kweli hilo swala lilitokea, sasa Mange anasema kwamba huyu jamaa anatakiwa amuombe msamaha kwa kutaka kumharibia biashara yake. Umeona bwana? Haya. So akaendelea hapa Mange Kimambi kusema kwamba bwana, yani huu umbea mpaka nimejirekodi video kabisa kwa jinsi ambavyo nilikuwa nina uhakika nao 100%. Maana ulitoka ndani kabisa, alafu anatokea Choko eti anasema kwamba yuko Wasafi anaaminisha watu kwamba nimesema uongo, na kwa vile yuko karibu na familia ya Diamond watu wakaamini kwamba nimedanganya. Unaona Mange Kimambi kwa hapa anakuja anazungumzia hiyo issue kwamba yeye alikuwa sahihi all along. Yani tokea kipindi hicho alivyotangaza hizo habari kwamba Zuchu alienda kuvunja vitu nyumbani kwa Diamond, alikuwa yuko sahihi, japokuwa kuna watu ambao wako karibu na Diamond walikanusha swala hilo. So leo baada ya Zuchu kukubali kwamba ni kweli, Mange anakuja sasa kuprove kwamba kumbe nilisema ukweli, ila watu wakaja wakasema kwamba naongea uongo. Akaendelea hapa Mange hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba bwana, sinaga story ya uongo mimi, vitu vilivunjwa na management ya Wasafi walimlipisha deni la milioni 200. Kaambiwa vitu alivyovivunja ni vya kampuni ya Wasafi na sio vya Diamond. So wao waendelee na mapenzi yao, ila mali za kampuni zilipwe. So kila show anayofanya kwa sasa hivi, kila dili analolifanya kwa sasa anakatwa. Unaona bwana, anakatwa taratibu mpaka amalize deni, maana alichakaza nyumba. Unaambiwa kwamba nyumba aliiacha kama Kosovo. Unaona bwana, unaambiwa kwamba Zuchu alifanya fujo kweli kweli, alivunja vitu kibao vya Platnumz. Haya, akaendelea hapa kusema kwamba mpaka kwenye app yake yani yeye mwenyewe alizungumzia hiyo issue. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So Zuchu bwana, japokuwa yeye mwenyewe Zuchu amekanusha kwamba kulipishwa, lakini swala la kuvunja amedai kwamba ni kweli kama the way ambavyo Mange alisema. Unaona bwana? Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na sababu ni ile ile kama the way Mange alivyosema kwamba sababu ilikuwa ni ile busu la Fantana. Zuchu anasema kwamba alishindwa kujizuia na roho ilimuuma, lakini kitu ambacho kilichotokea ni kwamba baada ya pale Diamond alikuwa akimpigia sana simu, kwa sababu ile tukio wakati linafanyika Diamond alikuwa yuko Dodoma kule, kulikuwa kuna shughuli za kiserikali alienda kufanya performance huko na nini. Kwa hiyo Diamond yeye Zuchu hakwenda, alikuwepo huku nyumbani, ndo akakutana na hizo habari na mwisho wa siku ndo akajisikia vibaya akaenda kufanya fujo nyumbani kwa Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo ya jinsi yalivyo, na Zuchu mwenyewe ameelezea na akakanusha tu kwenye upande wa kulipishwa hapo, yeye ndipo Zuchu amekanusha hizo habari za yeye kulipishwa, ila mambo mengine amepita mule mule kama the way ambavyo Mange alivyokuwa amesema. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.